Hi my good fans. Hey, Baba Kafue na mahungu zake. My good fans, nimepotea kidogo. Jana mliniona nikiwa kwa gari pale, nilikuwa na safari ghafla. Oh, pesa mlitoa 2.750, 2750. Hiyo ilishaenda. Ilishaenda hiyo. I hope Saida Biwa Bravo imeisha. Kama kuna mali imebaki, maybe tujue, tutajua, lakini imeenda, imeisha. That's number one. Kama kuna mahali imebaki, I don't know. Tutajua, nitapigia Sina Devu nimuulize imebaki pesa ngapi. Sasa tuanze na hiyo. Nitapigia Sina nimuulize imebaki pesa ngapi. Maanake Sina naye yeye asemangi akipata pesa. Oh, hiyo nimemaliza hivyo. Kwanza nilisema hizi pesa tutaweka hadi ifike 10, lakini naona hizo ni pesa ndogo ndogo, nikikaa nayo hapa itafanya nini kwa simu yangu sasa. Lakini kama kuna pesa imebaki ambayo haijakamilika, we'll see what to do about it, okay? Let's proceed. There's some clips nimeona 1 2 3, sijui kama play clip tatu hivi. Na nimeangalia, nimeona. Na zile clip mmeziona ni a day before Bravo kuje pale juzi kuchangiwa. Sasa msikuwe na wasiwasi juu amekosana vile. Na kusema kweli, Bravo hakuwafai kwenda kwa mission before atolewe dhabihu. Manake Mavingumu is working na Fred aamini. Fred, nataka siku moja Fred achapwe. Achapwe vizuri. Achapwe. Akishachapwa ndio ataamini vitu Dave anamwambia ni ukweli. And I like how Dave sometimes anazuia vita mu watu wasikorofishane. That's Dave is good at kukul vita. Number two, Fred, you need to know that Bravo is your colleague. Na kuweni makini sana na Bravo sai. Manake Bravo ni mtu ambayo msidhani ameombewa hadi hizo, msidhani ako sawa. Bravo yuko sawa kabisa. Msidhani Bravo ako sawa, hayuko sawa. Juu Satani bado anamwandama. Bravo atakuwa tu sawa akishatolewa ile dhabihu. Na atakuwa tu sawa kama huyu Mavingumu amepatikana, achapwe vibaya sana. Na Fred, usilete tempa yako kwa Bravo. Ati sasa mnakorofishana. Because I'm very sure huyu Bravo ukiwachiwa na yeye kwa sababu mnapigana kingumi, Bravo anaweza kunyorosa mbaya sana. Ngumi bila bunduki, Bravo anaweza kupiga mbaya sana, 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 sana. Kwambia kweli. Hata maybe ndio maana mlikuwa na mnyima chakula ili akose nguvu. But this ndio nimeingia hapa kutoka mahali nilienda jana. Chukua safari mingi sana. So just treat Bravo well like a human being. Treat him well. Usimfoke, usimpige vita. Ako na hasira. Kuna kitu umesema, Bravo alikwambia Finish huyu tena uende tuende zetu. Na ukasema kama ingekuwa hivyo hata wewe haungekuwa. Sasa mnataka kuacha huyo mjamaa alikidnap bibi ya Senior Dave. Unataka kumwacha tena? Huwezi muacha. Finish him. Hata siku mdunga sindano sijui amuke kesho kutwa. That guy ni mtu ambaye kumaliza hivi immediately. So mimi nasema hivi. Mimi nasema hivi. Mimi nasema hivi. Saa hii Bravo mfai kwenda kwa mission hadi aombewe. Hiyo dhabihu tupelekwe milimani. Umfai kuenda. Aombewe kwanza akuwe sawa. Manake kuna tactics. Tena anasaidia nyinyi sana. Hiyo ile kuna wagaidi wengi. Imagine hujafika kwa Gaddafi. And Gaddafi is the most dangerous. Mark, yeye unaweza kumbuka venye alifukuza nyinyi na Senior Dave. So huyu jamaa endeni hapo mkijipanga vizuri ndio mtamweza. Na unafaa kuwe na bunduki mbili ndio muende hapo. But I like the tactics and the energy which Nani is using. Paul to fight those people. And Fred, nikimalizia, you need to know that huyu jamaa ni KDF. Na KDF sio mtu hivi hivi, jeshi sio mtu hivi hivi. Ameshinda DCI na cheo, hata kama havai uniform, sio na cheo, hajamshinda na cheo, lakini in terms of vita na ngumi na kicks, fight, yani in terms of fighting ameshinda DCI. You cannot pass through what KDFs are passing. DCIs wanaenda tu training kidogo, wanarudi wanakaa kwa ofisi, kazi kidogo sana. So just treat him well, okay? That's thing I've been talking about it every now and then. Namuniski. Don't forget to subscribe.